Wewe nilikutoa kwa baa, nikakuunda mpaka ukakuwa rais. Miaka hii yote nimekusaidia. Wewe umekuja kutuumiza. Umekuja umeniwekelea makesi ya uongo. Umekuja umeninyang'anya pesa yangu.
The year is 2013. UhuruKenyatta is running for president, and right beside him, helping build the Mount Kenya support base, is Rigathi Gachagua. Gachagua isn't a stranger. He once worked as a district officer and even served in powerful government circles close to Uhuru's family. He campaigned for Uhuru, defended Jubilee policies, and spoke proudly of their shared vision for Kenya. Back then, the two were close allies, almost political brothers. But politics is a game of seasons, and a new chapter was coming. In March 2018, Uhuru made the now famous handshake with Raila Odinga. To some, it was a symbol of peace. But to others, especially leaders from the Mount Kenya region, it felt like betrayal. William Ruto's allies believed that the handshake undermined the Jubilee promise that Ruto would succeed Uhuru. And the loudest among those critics? Rigathi Gachagua. He accused Uhuru of abandoning his own political base and handing power to outsiders. This moment marked the first real crack in their relationship. Gachagua aligned himself publicly with William Ruto. He traveled across the region, building UDA structures, speaking directly to ordinary citizens, and pushing the narrative that the mountain has been forgotten.
Wewe ni tajiri. Hii reli hii ulijenga hapa ukafukuza watu wetu hapa kwa barabara. Inabeba mafuta ya familia yako kupeleka Nanyuki. Na hakuna mtu ile reli inasaidia. Kuna mtu ile reli inasaidia? Kuna mtu ile reli inasaidia? Watu ya Chaka, Rais Uhuru Kenyatta walikuwa na soko hapa wanapata pesa. Ukawafukuza ukawapeleka pahali hakuna biashara. Ukajenga reli ukatumia 3.8 billion. Na kazi ya reli hiyo ni kubeba mafuta ya Rubis ya familia yenu kwenda Nanyuki. Rais wetu umekuja hapa, umenunua kampuni zote za maziwa. Wewe unanyanyasa wakulima ya maziwa. Unawanunulia maziwa 40 shillings. Unaenda unachemsha unaweka pakiti, unatuuzia 120. Unatengeneza faida ya 300%. Unanyanyasa wakulima ya maziwa na unanyanyasa wenye kununua maziwa. Wewe pesa tuliwachiwa hapa na Mwai Kibaki. Ulichukua pesa yote ukaficha ng'ambo huko Panama Islands. Ulisema ukitoka ng'ambo utatuambia hiyo pesa ulibeba kwa nini. Imekuwaje miaka mbili umerudi rais na hujasema kwa nini ulichukua pesa Kenya tuliwachiwa na Mwai Kibaki ukaficha huko ng'ambo? Mimi nakwambia rais, wewe baba yako alichukua mashamba ya Mau Mau. Hiyo mashamba ndio unaringa naye sasa. Shamba ya Gĩcheha ilikuwa ya Mau Mau mkanyakua. Shamba ya kahawa mkanyakua. Nataka tukuambie rais, wachana na sisi. Wewe enda nyumbani ukapumzike. Tumekubaliana?
Meanwhile, Uhuru started supporting Raila Odinga as his preferred successor.
Na mimi nikisema kwa huo muda ambaye mmenipatia, nimefanya yale ambaye nimeweza. Na mimi sasa nataka kuunga mkono wale watu kama hawa nimewatajia hapa ambao wataweza kuendeleza hii kazi, si ni kweli? Na mimi nataka niwachie hata hii kiti niko naye, niwachie huyu mzee anaitwa Raila, na yeye pia asukume aendelee naye, eh?
The political divide was now clear. Uhuru, Raila Gachagua, Ruto, and the battle lines in Mount Kenya were officially drawn. In the heat of the 2022 elections, Gachagua became Ruto's running mate.
My good friend, the Honorable Rigathi Gachagua, to make his statement. Karibu, Mheshimiwa, and congratulations.
He positioned himself as the voice of the struggling Mount Kenya voter, speaking about high taxes, business pressures, and a leadership that had lost touch. This message struck deep.
Wangapi wanasema Uhuru aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani, aende nyumbani? Na tunakuambia rais, tukiwa hapa nyumbani, wewe wachana na William Ruto. William Ruto ndio alikusaidia ukakuwa rais wa Kenya.
Isipokuwa ni William Ruto hungekuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Si ni Uhuru alisema 10 10? Si Uhuru alisema 10 10? Sasa anasema ati Ruto ni muongo. Yeye alisema 10 10 akatudanganya. Kati ya Ruto na Uhuru ni nani muongo? Ni nani muongo? Mnasema aende? Aende. Wewe rais, ninakutumania nikiwa hapa karibu State Lodge. Tumana na makaton kuja chukua vitu yako. Hii nyumba tunataka ikuwe tayari, ndio itakuwa makao ya William Samoei Ruto akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Gachagua and Ruto won, and when the results were announced, the power equation flipped overnight. Uhuru lost power, Gachagua rose to deputy president. The rivalry had now become personal, emotional, and symbolic. After the election, Gachagua accused Uhuru of funding Azimio protests, undermining the new government.
Rais, hao watu wanakusumbua ndio waliharibu Kenya, ndio waliiba mali ya Kenya yote, ndio waliiba mashamba ya Mau Mau, ndio walipeleka pesa Cayman Island, alafu sasa wanakuja hapa kutusumbua ati tumeharibu uchumi. Mwenye kuharibu uchumi ni Ruto ama ni Uhuru? Nani aliharibu uchumi wa Kenya? Nani aliharibu uchumi wa Kenya? Rais wetu sisi tulimwambia Uhuru akwende, asituletee hiyo mtu ya kitendawili.
Meanwhile, state actions targeted businesses linked to the Kenyatta family, Northlands farm invasion, financial pressure on Brookside and NCBA networks. Uhuru saw this as persecution. Gachagua claimed it was ending dynastic control over Mount Kenya politics, and just like that, the brotherhood was broken. Their story is not just about politics, it is a story about power, identity, regional influence, and betrayal. At one time, they walked the same path, but when power shifted, so did loyalty. And today, Uhuru Kenyatta and Rigathi Gachagua stand on opposite sides of Kenya's political history, each believing they are defending the true voice of Mount Kenya.
Hii mpango naona rais inaendelea ya kuleta fujo na kulipa vijana wale wa kikundi cha haramu ni ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, ati wasukume wewe uwalete kwa serikali yako. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Your Excellency, tungetaka kusema tukiwa hapa katika Mount Kenya, sisi mambo ya mauaji hatujui, mambo ya kuharibu mali hatujui. Sisi ni watu ya kuchunga mali na kutafuta mali. Nĩguo andũ aitũ nĩtwaiguithania, nĩtũraiguithania, Munya nĩ mũkũmũkania.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini across all social media platforms.
54
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.